Dropping in 3. Dropping in 3. Dropping in 3. Dropping in 3.
Kwa majina naitwa Martin Lauliano Matias, ni katibu mtendaji wa Chama Lauta mkoa huu wa Katavi. Ni chama ambacho kimetoa dira kuhakikisha kwamba kinasaidia mafundi rangi na ujenzi mkoa huu wa Katavi. Na sisi kama chama, mimi kama mtendaji, tunashughulika na kazi zote zinazohusiana na mafundi. Kwa hiyo mimi niwaombe wazazi ambao wana watoto ambao wako nyumbani lakini aidha ajira zimechelewa, wamesoma ajira zimechelewa, lakini pia na watoto ambao tunasema ni makundi yasiyofaa. Mimi niwaombe wawalete kwenye chama chetu cha mafundi rangi na ujenzi mkoa wa Katavi ili tuweze kuwapa ujuzi waende wakawe manufaa ya kulijenga taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Chama Lauta mkoa wa Katavi na mimi kama mtendaji wa chama hichi cha Umoja wa Mafundi Rangi na Ujenzi mkoa wa Katavi, hizi ni sehemu baadhi ya kazi ambazo tayari tumeshakwisha kuzipata, lakini na ufanisi umeshakamilika kuhakikisha kwamba jengo hili gorofa ambalo ni kituo bora cha mkoa huu wa Katavi, tunasema Mpanda Katavi 97.0 ni kituo bora ndani ya mkoa wa Katavi. Kwa hiyo tulipata kazi ya kutengeneza kuhakikisha kwamba linang'aa na linarudi kwenye ubora wake, na sisi kama chama dhamana hiyo tumeikamilisha, na Mpanda FM kwa kweli wamekiri kweli Chama Lauta mkoa wa Katavi wanafanya kazi ambazo ni nzuri. Mwitikio wa vijana, mimi kama mtendaji wa Chama Lauta mkoa huu wa Katavi, mpaka saizi tuna idadi ya vijana 135 ambao tayari fomu zao na tumeshakwisha kuzipata, kwa sababu fomu zetu sisi namna ambavyo unaweza kujiunga kwenye hichi chama ni lazima upewe fomu, na ile fomu ili uweze kupewa ni lazima utoe shilingi 3,000. Ukishatoa 3,000 ya fomu, ada ni shilingi 2,000. Kwa hiyo ile fomu ukishaipata unajaza taarifa zako. Ukishajaza taarifa zako unakwenda sasa, ukishamaliza kujaza taarifa zako binafsi, unakwenda kwa mtendaji au mwenyekiti wa serikali za mtaa ambako wewe unaishi. Akishajaza, akisharidhia kwamba kweli anakutambua kwenye lile eneo, sisi ndio tunakuja kudhibitisha kwamba ni kweli tumejiridhisha kwamba kweli wewe unatambulika. Lakini pia uwe ni Mtanzania halali, au sio bwana? Lakini pia tukishamaliza hapo, sisi wajibu wetu sisi unatupatia pasipoti mbili. Zile pasipoti mbili Tutazichukua, tutazibandika kwenye fomu yako. Tukishabandika kwenye fomu yako, tutatuma makao makuu. Zitakapofika makao makuu, wataturudishia sasa namba ya wanachama, kwa sababu ili uwe mwanachama lazima upate namba ya wanachama. Ili upate namba ya wanachama lazima upitie process hizo. Kwa hiyo ukishafanya hizo process, makao makuu wanatutumia namba ya wanachama. Namba ambayo utakuwa ni mwanachama haitoingiliana na mwanachama yoyote nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kama utakuwa ni wa 200, basi utakuwa ni wa 200 nchi nzima. Kwa hiyo ukishapata namba ya wanachama, kinachofuata ni kupata sasa kitambulisho ambacho kinakutambulisha kwamba wewe ni fundi rangi na ujenzi mkoa huu wa Katavi. Manufaa yake ni nini? Manufaa yake ni kwamba sisi mafundi rangi na ujenzi tumeona ni vyema sasa tuwe na umoja. Tutengeneze umoja, tushirikiane ili sasa zile changamoto ambazo zinatutokea sisi kama mafundi, aidha kudhulumiwa, aidha kutokupata stahiki kati ya bosi na fundi. Kwa hiyo tukaona ni vyema sasa tutengeneze umoja ili sasa tukatue hizo changamoto ambazo zimekuwa zinatusibu sisi kama mafundi rangi na ujenzi mkoa wa Katavi. Na mimi nikiri tu kwamba mpaka saizi idadi ya vijana tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni kubwa, lakini niendelee tu kuwaomba waendelee kujitokeza kwa wingi kwa namna ambavyo mwenyekiti wetu Ibra alitoa bonus kwa wanachama ambao size kwa kipindi hichi cha miezi hii miwili ilikuwa mwanzo ni 5,000, size ni 3,000. Kwa hiyo niwaombe wajitokeze kwa wingi, lakini shukrani pekee nipelekee namna ambavyo wanaendelea kutushikilia mkoa huu wa Katavi na kuendelea kuwashika mkono vijana wa mkoa wa Katavi. Mkuu wetu wa mkoa kwa kweli ameendelea kutushika mkono, lakini pia DC Jamila Yusuf ameendelea kutushika mkono, lakini kipekee wadhamini wetu au walezi wetu ambao wameendelea kutushika mkono kuhakikisha kwamba chama hichi kinakuwa. Vyama vingi vimeshaanzishwa, lakini vinakuwa ni kwa sababu vinakuwa vina walezi ambao wanatambua uwepo wa vijana, wanatambua uwepo wa vijana ambao wanajituma kuhakikisha kwamba wanajitafutia maslahi yao na kuendesha familia yao, lakini pia na kujenga tunasema kujenga nchi yetu kutumia kipato chao. Mimi niseme tu Masawe Hardware kwa kweli amekuwa akitubeba na kuhakikisha kwamba mafundi rangi na ujenzi wanajitambua, lakini anawatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Mimi nimpongeze sana kwa kazi nzuri ambazo anazifanya. Wafanyabiashara wako wengi, lakini yeye akaona hapana, mafundi wengi wa mkoa wa Katavi wanahitaji washike mkono. Na sisi kama viongozi tunakuahidi kama mlezi wetu mkuu, mlezi wetu ambaye umekuwa unatushikia mkono muda wote, tuko bega kwa bega na wewe kuhakikisha kwamba kule ambako unakusudia kutufikisha, basi inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kukupa maisha marefu ili vijana wa mkoa wa Katavi waendelee kula matunda yako na uwepo wako ndani ya mkoa huu wa Katavi.
Naam, kwa jina naitwa Ibrahim Rashidi, ni mwenyekiti wa chama la UTA mkoa wa Katavi. Chama chetu kinajishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo kujenga, kupaua, kupaka rangi, kuskimu, fundi wa aluminium, kubandika tiles na madecoration yote ambayo yanapatikana kwenye nyumba. Pia vile vile chama kama alivyoeleza katibu, chama kina malengo makuu mengi sana hususan kwa jamii ya mafundi. Sisi kama chama na sisi kama viongozi tulikaa tukaona vijana ambao ni mafundi tunafanya kazi nyingi lakini zinakuwa hazina maslahi. Kwa hiyo tukaona so vema tuwe na umoja, tushikamane, tupambane kwa pamoja kuitafuta sauti moja, hususan kwenye swala la upangaji wa bei. Hilo ni moja ya kitu ambacho chama kilikaa chini kikatafakari kwamba mafundi wamekuwa wanafanya kazi nyingi lakini kipato chao bado ni duni. Pia vile vile chama kinajishughulisha na kazi nyingi. Mfano kama ili jengo unaloliona, ili jengo linaloonekana hapa ni moja ya kazi ambayo imefanyika na chama la UTA mkoa wa Katavi. Na sio jengo hili tu, majengo yako mengi ambayo yamefanyika ndani ya chama. Kwa hiyo sisi tuwaombe vijana wenzetu wana Katavi kwa ujumla na mikoa ya jirani ambao chama bado hakijafika. Na imani paka sasa chama kipo mikoa 10. Kwa na Tanzania ina mikoa mingi. Kwa hiyo kwa wale ambao wana mikoa ya jirani ambao wanapata taarifa za chama, basi wajikusanye na wenyewe wawe na umoja, wanao uwezo wa kuanzisha chama, kwa sababu hili ni tawi. Kwa na sisi tulianza kama tawi, pia Kigoma wanaweza wakaanza kama tawi, lakini Sumbawanga pia chama kipo, Mbeya chama kipo na mikoa mingine ya jirani. Kwa hiyo niombe vijana wajitokeze kwa wingi. Kwa sasa hivi nikiwa kama mwenyekiti nimetoa ofa kujiunga, badala ya shilingi 5,000 mwanachama atajiunga kwa shilingi 3,000. Ili lengo kuu ni tuwe mafundi, tuwe wengi, yani tupate ule umoja tunaotafuta. Lingine niwaombe vijana ambao ni mafundi, Wasisite kufika ofisini kwa ajili ya kujiunga, wasije wakasema mara wao kalikwenda karudi mara nini na nini. Chama hiki sio kama vyama vingine. Hichi chama kimesimama kwa sababu ni chama ambacho ni cha ukweli na uwazi. Hichi chama hakijaanzishwa kama kuna tetesi ambazo tunazisikia mtaani kwamba chama hichi bwana kimekaa kitapeli na nini na nini. Hapana. Sisi chama hichi kina misingi na sheria, kina katiba. Mwanachama ukijiunga utapata haki zako stahili. Tena niliweke wazi, chama ukijiunga na chama kuna kipengele cha kupeana mikopo ukiwa ndani ya chama. Kwa hiyo zile mikopo hazina riba, sisi hatuna riba. Kwa hiyo mwanachama atanufaika mkopo ambao hauna riba akiwa ndani ya chama. Kwa hiyo niwaombe vijana wajitokeze kwa wingi, wajiunge, tushikamane, tuungane, tutafute sauti moja ili jamii itambue uwepo wa jamii ya mafunzo. Ndio, kwa mfano na moja ya kazi tulizozifanya ni kama nilivyoeleza mwanzo, ni hili jengo ambalo ni jengo la ghorofa la Mpanda FM. Hii rangi inaitwa light grey. Hizi rangi naona zipo kama aina mbili au tatu, lakini sisi tulipendelea kuweka hii light grey hapa kwa sababu ina mng'ao. Ni rangi ambayo yenye mng'ao na rangi ni nzuri na inaendana na mfanano wa jengo jinsi lilivyo. Kwa hiyo tuliona tukiweka rangi hii hapa, kwa sababu huku tumetumia rangi hii, pia tuliona tukiweka rangi hii hapa itapendeza sana kama vile unavyoona. Light grey ni rangi ambayo imetulia na haina tatizo. Pia vile vile ipo ascot grey ambayo inakuwa ni kijivu heavy hivi, lakini ni kijivu ambayo inakuwa imeiva. Kwa hiyo tukaona tuweke hii hapa kwa sababu ina mng'ao na naamini rangi imetulia na kama jengo limetulia kama jinsi linavyoonekana. Kwa hiyo rangi ni nzuri, nzuri sana, inavutia, ina mng'ao na kiukweli material ya hii rangi haikatani sana na rangi zingine. Kwa hiyo hata wakati wa kuchanganya changanya rangi, majengo mengi tumekuwa tukichanganya hii huwa inatuletea matokeo mazuri kwenye jengo, kama unavyoona jengo limependeza. Kama kawaida tunaendelea kuonyesha baadhi ya kazi tulizozifanya kwa sababu ndani ya chama la UTA kama tulivyoeleza hapo mwanzo, chama kinajishughulisha na kazi nyingi zinazohusika na ujenzi, hususan hata masuala ya uchoraji picha, artist kuchora maandishi. Kwa hiyo hii ni kazi moja ya chama la UTA mkoa wa Katavi. Kwa hiyo tuliona so vema logo hii tuipige kwa staili hii hapa, na imani imependeza vizuri kutokana na rangi tuloweka. Hii rangi tuloweka hapa, hii rangi haina tofauti sana na rangi ya nje. Hii ni ile ile light grey. Kwa hiyo kwa jinsi mazingira tulivyoyaona humu na tulivyo plan kupiga humu, kwa sababu rangi tunayotumia humu ndani tumetumia broken white. Broken white ni rangi ambayo ni nzuri sana. Wengi wamekuwa wakitumia sana broken white. Broken white ni rangi ambayo imetulia. Cream so cream na white so white. Ipo size ya kati. Kwa hiyo tulivyoona broken white hapa tumepiga, kwa tukaona sio vibaya tukichanganyia na hii, na kiukweli pametoka vizuri. Rangi ni nzuri, jengo limependeza. Karibuni sana. Kama kawaida tunaendelea kuonyesha shughuli zetu ambazo tunajishughulisha nazo chama la UTA mkoa wa Katavi, na ni chama cha ufundi cha mafundi rangi na ujenzi mkoa wa Katavi. Hapa kwenye varanda la kupandia ili ngazi za kupanda juu, humu wa kukanyagia humu chini humu tumepiga rangi ya brown ambayo ilikuwepo tokea mwanzo, lakini hizi ngazi hizi za kupandia tumeona tuzipige rangi nyeusi na zinavutia vizuri kama unavyoona, zinapendeza. Pia iko lido tukaona tulipige broken white na lenyewe kwa sababu ni sehemu ambapo ina giza giza kidogo ili kuleta mwanga. Kwa hiyo pamependeza vizuri, pako vizuri, rangi ni nzuri, na tukaenda tukaona sio mbaya huku tufanye tofauti na huku. Huku tumepiga rangi inayoitwa World Lilac. World Lilac ni rangi ambayo ni zambarau, inataka kuwa kama zambarau, lakini zambarau ambayo inakuwa ina mpauko, lakini ni rangi ambayo ni nzuri sana na iko vizuri. Na juu tumepiga white, ila mikanda tumeipiga cream kama unavyoona, mikanda inavutia, inang'aa. Kwa hiyo Rangi imekaa vizuri, na hii gold lilac ni rangi ambayo ukiwasha taa inang'aa kama vile imepakwa mafuta. Kwa hiyo ni rangi ambayo iko vizuri sana. Kwa hiyo kwa mchanganyo huu wa rangi tulivyochanganya changanya, jengo limependeza vizuri. Karibu sana mteja. Ukihitaji kazi, Chama la UTA wako vizuri na hawabahatishi. Kazi wanafanya vizuri na kwa weledi na ni wataalamu. Pia niwakumbushe watazamaji, mwenyekiti wa Chama la UTA mkoa wa Katavi ni mtu ambaye amehudhuria semina nyingi sana za masuala ya rangi. Kwa hiyo ana utambuzi mzuri kabisa na ufanisi mzuri wa rangi. Jengo hili tupo ghorofa ya juu. Hili eneo ni eneo la ukumbi. Huu ni ukumbi mkubwa lakini umejigawa sehemu mbili tofauti. Kwa hiyo tukaona sio mbaya kwa eneo hili jinsi lilivyo, tukilipaka rangi ya broken white ambayo juu tumeichanganyia na white, mikanda yake pia tumeipiga cream. Na jinsi ilivyopigwa hivi, hii tulikuta hivi hivi. Kwa tulivyoona hapa, tulichobadilisha rangi ya ukutani. Rangi ya ukutani mwanzoni tulikuta imepigwa cream, lakini hapa juu palikuwa pamepigwa white, mikanda ikawa imepigwa cream. Lakini sasa sisi kama sisi tukawa tubadilishe, tukapiga broken white ukutani, mikanda tukaipiga cream na juu hapa tukawa tumepiga white. Lakini pamependeza vizuri na kweli ukumbi unavutia kwa upande huu wa huku, mambo mazuri kabisa, kwa sababu rangi zote tulizopiga ni rangi kali na ziko vizuri. Tunaendelea tukiwa huko huko ndani ya ukumbi. Ukumbi kama nilivyoeleza mwanzo, ukumbi zilikuwa miwili. Kwa hiyo kuna ukumbi wa upande wa kulia na upande wa kushoto. Huu nadhani ni ukumbi mkubwa ambao ndio sehemu ya mkutano na hata chakula huwa wanapatia hapa. Kwa hiyo tukaona kwa mandhari iliyokuwa mwanzoni huu hapo kwenye ukuta kulikuwa kuna rangi ya cream pia. Lakini tukaona sasa tubadilishe mandhari kwa sababu tulikuja kwa ajili ya kubadilisha angalau jengo lionekane lina muonekano tofauti na ionekane kazi imefanyika. Kwa hiyo tukaamua tupige white. Kwa hiyo huu tumeupiga white silk. Hii ukumbi wote tumeupiga white silk na mikanda yake tumerudishia ile cream iliyokuwepo, na juu hapo tumepiga white ya emulsion. Kwa hiyo ukumbi umependeza kiukweli, unavutia na grili zake zikabaki kuwa vile vile black. Lakini pia tunaona tupige white kwa sababu ya kupata mwanga, kwa sababu ni sehemu ambapo inakuwa na mkutano na nini na nini na mkusanyiko wa watu na haina hapana vurugu sana. Kwa hiyo tukawa tukipiga white itakaa vizuri. Kiukweli kumependeza na pako vizuri na rangi zimetulia. Karibuni sana.
Kwa majina anaitwa Daniel Raymond Simfukwe, ni mmoja wa wanachama cha chama cha mafundi mkoa wa Katavi. Napenda kuwashukuru uongozi mzima wa chama cha mafundi mkoa wa Katavi kwa kutupa fursa hii kuonyesha jinsi kazi inavyoenda. Unaona kama hivi tumepiga hapa, mjengo uko vizuri, rangi zinavutia. Pia napenda kushukuru uongozi wa Mpanda FM kwa kutupa fursa hii kufanya kazi pamoja na mafundi wenzangu hapa, kama unavyoona nyuma hapa, tumeshirikiana katika kazi hii. Pia napenda kuwaasa vijana wenzangu ambao wana ndoto ya kuwa mafundi au wana hobi ya kuwa mafundi kuja kujiunga na chama cha UMALAUTA mkoa wa Katavi.
Sawa. Ukiwa kama kijana sasa, ni fursa zipi sasa ambazo umeziona tangu ulivyoingia kwenye kikundi cha Chama la UTA?
Fursa nilizoziona kwenye chama chetu ni pamoja na kujifunza fani mbalimbali. Kwa mfano kama unaweza ukaingia kwenye chama ukiwa labda una fani ya rangi, mwenzako anafanya ujenzi, tunakuwa kama tunaambukizana fani. Kwa mfano kama mimi kwa sasa hivi niliingia nilikuwa sijui kujenga, sasa hivi najua kujenga vizuri, kwa sababu chama kinakusanyika watu wa fani mbalimbali, tiles, aluminium, umeme, kwa kila fani ipo. Kwa hata wale ambao sio mafundi wana ndoto za kuwa mafundi, fani yoyote ile